Mambo.
Umeacha bag.
Mambo.
Acha nikusaidie kuchukua. Rada.
Babe, usikuwe insecure. Huyu ni rafiki yangu.
Eh, oh, rafiki yako.
Yeah.
Oh.
Kopa like alikuwa ananiletea. Hey, huyu ni rafiki yangu mwingine.
Mwingine tena.
Alikuwa na marafiki like mimi nakuanga social.
Rafiki rafiki. Kwani mbona niita rafiki baby?
Social.
Wow.
Huh?
Mimi si baby business.
Hala?
Hi, hi.
Wewe kwa mwingi.
This is my brother. This is come baby baby. Listen.
Brother.
Me a friend after everything I've done for you.
I told you we can be friends.
Hadi rounds na eh?
Kiwa Kenya. Hey.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Unaona mimi nimewaita niweze kueleza like mumpe tu vitu zake. Mkishinda kila time mnafanya mwingine analia itakuwa.
Wewe mbona umekazana hapa tumpempe vitu zake? Unaona hadi ameninyang'anya shati yangu hapa hivi.
Si amesema ni yeye alikubaia.
Ona alinibaia nini? Wewe umejua the last time aliingia kijani kwangu eh.
Mhm.
Time bado nilikuwa naishi Kayole. Sasa mimi siishi Kayole.
Mhm.
Mimi sasa niko huko side za ndani ndani, usijitaki kujua ndio mnitafute. Siwezi waambia.
Sana nakutafuta. Unajua mbona we pia umekataa na pesa yake na alikutumia kikutrust.
Hakuna kitu yule dem tunampea.
Mimi alinitumia kintrust.
Mm. Mhm.
To invest. Si ati alinitumia nimrudishie.
Mhm. Mm. Mhm.
Unaona? So mimi mi hakuna pesa natoa.
Mhm. Mhm.
Kama yeye hata kwa patient hiyo project ishe, aende.
Mm. Na si umesema mtaki, sasa mbona mfanye project na yeye?
Cause ishaanza. Angekuwa
Anasema alikuwa na signature, ulitoa pia hiyo signature na alikuwa majuu.
wewe usijali about hiyo.
Huyu boy ni scam. Huyu man ni scam. Na huyu boy mimi sijaimpenda from day one.
Mimi ona.
Huyu boy, hao ndio wale wase wamefanya, yani naona huyu dem usikii mimi dem akiland Kenya wala nilikuwa bado na true love to this girl.
Tulia.
Kwa hivyo ulikuwa na love tu hiyo siku kwa airport peke yake.
Bado hadi leo bado nasikia kuna chembe chembe, but ni ile sasa ananiboa nikiwaona na wanaume kama hawa.
Mm.
Tulia man. Ni nini? Si mimi nishasema si mimi nishasema simdai.
Nyinyi ndio mnafanya hadi siwezi pata kinye nataka.
Kama unamdai unaweza muendea sasa.
Mjui ungesema hivyo from day one bro, hii mambo hadi hatungekuwa tunafika hapa, hii kitu ingeisha kitambo.
Mhm. Mhm.
Shida ya kutosoma ndo hii.
Lakini hadi wewe unaweza taka ku end up na dem mwenye alikuwa four people msee.
Bro, umaipika ugali alafu unga ikose kumwagika nje.
We? Hiyo ni mambo ya Waluya, hiyo Waluya wanajua.
Ha? Hujawahi, si ndio? Kama hujawahi huwezi elewa, na kama umewahi unaelewa bro. That's why nakwambia step out from this Buddha.
Mhm.
Acha kuingilia mambo zenye uelewani nayo. Sawa?
Mimi ku step out nayo na step out.
Thank you. Unge step out kitambo. That's why nakwambia ni aje. Mtumie 3 niweke 4.
Mimi sidai. Hawezi, hakuna pesa nakupea. Mi in fact hakuna pesa natoa.
Unajua mimi hakuna kitu kinaniuma kama huyu man
Ah ah.
Oya, tulia, ni nini?
anakatalilia do zenye hata si zake.
Ye ni zake, wewe unaitisha ni zako.
Ni zetu, ilikuwa yangu mimi na yeye.
Then atiza
Trish, mimi kusema huyu dem bado nasikia niko na chembe chembe zangu za kumpenda ndani.
Mhm.
Unasikiza?
Mhm.
But sasa the fact that anampush na ama guys, kwanza naona hii nyang'au leo hapa hivi inanibo.
ana
Mhm.
huyu
Nilidua away with the other nyang'au, huyu kuingia hapa hivi inanibo. Unaona? Alafu tena ule boy mwenye alikuwa anaita bro wake, si uliona kenye ilifanyika? Si ulijionea? Hiyo ni mambo ya Mungu hiyo.
Mm.
Na a win is a win.
Na mbona nyinyi wote mnataka kumwacha?
A win is a win. Nani anataka kumwacha?
Nyinyi wote mmemwacha.
Mimi nataka kumwacha juu sasa hii ni story gani imefika place sasa imeanza kunibo, siwezi endelea.
Simpe pesa yake basi.
Do no siwezi mpea. Hiyo no, hiyo msahau. Kwanza hata ile shamba fulani ile.
Mm.
Alisema bro wake ndako na, si ndio?
Mhm.
Ina mambo, I'll sort that, I'll sort that.
Wewe mbona unataka vitu za udemu na si eti unamtaka yeye?
Angekuwa anaweza open up aniambie vile ananipenda. Huyu dem hii story hata ningeshamchukua kitambo tu saa hizi nyang'au.
Mm.
Si dem alijifanya keki. Akwende huko na hizo keki zake yeye pia akwende huko. Amani aje mzee?
kabisa.
Warembo wako wengi.
Mungempea tu pesa yake
Mimi hakuna pesa natoa.
Wewe unajielewa, wewe unaweza pewa mkate umeiva alafu uambiwe urudishe mkate, utachanga.
kama hiyo si yangu, hiyo ni jasho yake.
Ulishauma mkate, ulishauma mkate. Alafu ndani anakuambia utoe hiyo mkate urudishe.
Mtafutie, mtafutie, mtafutie.
Unamtafuta nini?
Si umeuma lakini hujameza.
I can't look for it kenye nishauma. Sizi we acha mchezo wewe.
Eh, si ndio hujameza?
Acha nikuulize Trish, eh?
Mhm.
Mi yangu ishameza.
Uchukue maji kwa glass.
Mhm. Mhm.
Niweke mkono wangu kwa mdomo niingize kwa hiyo maji, nikupe ukunywe, utakunywa?
Kama yeye ni wako ama inamaanisha yeye.
No, utakunywa.
Ah, relax. Yes, ni demu yako si atakunywa.
Hata nikao nielewi. Bro, nichukue maji kwa glass.
Unafanya for example hata zieleweki.
Najaribu kukwambia do ilishaingia kwangu, do haiwezi Toka.
Oh, kwa hivyo unamaanisha kiendacho kwa mganga akirudi.
As they said, si mimi nilisema, ni nyinyi ndo mlisema. Unaona?
Nyinyi na kina nani?
Hata mababu zangu huko mashosho nilizaliwa nikasikia wanasema hivyo. Sijuangi kama ni ukweli but tuna rhyme nayo ama
Aha.
mambo ya waganga hayo mi siingilii, sababu mimi muonekano wangu chini mpaka juu sikai mganga. Sijui hata mganga ni nani, sijaenda hata kwa mganga.
Mpe vitu zake hivyo tu anzishe.
Juu hata hiyo story ya mganga, mwambie aende kwa mganga, mwambie aende.
Mpe vitu zake, hiyo pesa zake.
Trish, tutakuwa tumeshinda hapa tumerudia hii story until when?
Mimi
Nikikwambia very clear siwezi rudisha kitu ya huyo dem hata moja.
personally I am done with her na issue zake. Pesa, mi sitoi pesa. Kama atataka like compensation, anitafute after project imeisha, but for now akuwe tu patient.
Ah, hiyo project mtakuwa mnasimamia wawili na mmeachana.
Sa hiyo ni kitu tutasort later on.
Aha.
But mimi am done with her.
Yaani bro, unadai hadi kutoa compensation kwa huyo dem?
Mimi am done with her.
Eh?
Unajua mbona nakwambia umpee like do yake? Because yeye aliniambia bedha, nilikaa na dem nikamsikiza, akaniambia saa hii ana do na vitu zenye alikuwa anafanya ana kabisa, na penye anaishi pia nyumba yake inafungwa, ana rent walai,
Sasa hiyo si issue yangu cause mimi pesa venye ilikuwa
Inakaa painful hiyo.
ana rent.
ndo nakwambia, si usikie.
Bro, ana rent, usikii inakaa painful hiyo.
Mimi sina issue na hiyo. Mimi hiyo is not my issue kwa sababu mimi sikumtuma atumie other people pesa.
It's not your issue, ana rent nuko na 7 so yake buda.
Mimi pesa yenye ilikuwa ananitumia ilikuwa ya investment, haikuwa ya ati ana save ati kuja kufungiwa nyumba niitishe.
Wow.
No. So I have already invested that money. Ye kama anataka pesa ya emergency yenye anataka, oh, sijui alipe bills hapa na pale, aulize hao watu wake yenye ilikuwa anafuga. Ama pia na wao walikuwa na make investments.
Bro, nilikuwa nafugwa.
Eh, si ndio? So wewe mwenyewe umesema ilikuwa inakutunza ukiwa huko, ukiwa Kayole.
Buda, nilikuwa nafugwa. Mzee, nilikuwa nafugwa.
Wewe ni nini? Rudisha pesa yenyewe.
Ngoja, umesema ana rent.
Aya.
Ana rent.
Anaishi aje sahi?
Anaishi aje saa hii? Na nilikuambia, si nimekuambia saa hii?
Ah, hizo ni stori zake sawa.
Alikula hadi sapa jana kweli?
So unaniuliza hiyo ni maswali gani unaniuliza?
Usikia hadi nimeanza kumfeel walai. Ana do totally hana anything.
Eh.
Okay, ana atapata aje do kama amewapea nyinyi, huo amekupea, huyu amepewa na ule mwingine amepewa.
So okay, mimi nadai kumsaidia, sawa?
Sasa aende huko penye amepeana.
Mimi nadai kumsaidia. So bro, unacheki, ha? Do zenye uko nazo huyo dem, niki kwa namba yangu buda. I need to send it to her.
Mbona asiweke kwa simu yake?
Mbona
Mbona akuweke kwa simu yako?
And I don't trust this man.
mimi hadi mimi sitoi
Boy, I
Azini, mbona wewe usitoe zenye uko nazo mtumie?
Ndio nataka aniekee, unaona? Akishaniekea do zingie kwa simu nione message na mimi niongeze na zangu.
Hakuna, unatuchora wewe.
Ye atume tu direct.
Wewe tuma, kila mtu anatuma deni yake.
Mimi Ule bro wake sasa yako wapi? Oh, ati bro wake. Yo. The so called man mwenye walikuwa wanapigana kwa nyumba yako wapi sasa?
Mimi sijui.
Hujui? Huo boy pia ako na shamba 3 million, si ndio? Na kuna some cash again, si ndio? Wow. This is richness, my friend.
Siende aitishe huyo. Ah, bas, ngoja.
Ako na mtu ameoa.
Si ako na shamba ya 3 million.
Ameoa.
Hiyo shamba nani amefinance hiyo shamba?
Si ni the boyfriend?
The boyfriend. Oh, si wako.
Si walinunua akiwa
Ngoja.
Oh, walinunua.
huko.
Basi ende kalele kwa hiyo shamba kama ana rent. I'm done. Kwa herini. Bye.
Bro, 700 unatoa, sawa?
Aya, tulia, tulia.
Okay, tulia.
Ni nini?
700 unatoa mzee.
Tulia.
Huyu wewe unaongea hivyo ni kama wewe ndio ulinipea hiyo pesa.
So sabu unatoa buda. So sabu unatoa.
Ni nini?
Ha, bro, so saba lazima utoe.
Mimi hakuna pesa natoa.
You ain't going anywhere, nigga.
Hakuna pesa natoa.
So saba lazima utoe buda.
Hmm? Wewe amekufuga na pesa ngapi sasa hivi?
Don't care, don't worry about that.
We ni mfugo.
Ah, si ndio wewe toa hiyo.
Huh?
We ni mfugo.
Unajua kwanza jamaa ananikasirisha sana.
Eh, huyu ni mfugo mzee.
Unanihitaji mfugo, nakaa mfugo wako.
Acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga mzee.
Ah, tulia.
Ni nini?
Unaona nimenyang'anywa vitu
Tulia.
Hmm? Sasa shati ndio inamuuma, ndio amenyang'anywa shati.
Si ni yeye alikubaia ama si yeye?
Eh, nienda amebaiwa.
Ngoja.
Okay, pia amekubaia hivi kutoka juu hadi chini.
3 million shamba.
Hapana, sisi tumemake investments. Mimi najiweza, mimi najiweza.
Shamba ilikuwa ya 3 million, si ndio?
Alisema shamba ilikuwa 2.5, then akampea, walikuwa wamefungua hii joint account iko na mita na kitu.
2.5, huo boy. Oh, 2.5 plus 1, that is 3.5. Wewe ni 700, si ndio?
Eh, mbona unapiga hiyo hesabu? Ameandikwa kuweka nini?
By the way, mbona unapigia hesabu pesa ya wenyewe hivyo?
Secretary wake ama treasurer?
That is 4.2.
Mbona pesa yenyewe unapigia hivyo hesabu?
Na gari nimebakisha loan ya ngapi?
Kuna gari ama unatudanganya? By the way, acha, by the way unatuchokora.
Mi
Huyu anatudanganya, mara kuna gari, mara kuna nini. By the way, unajua udem kuna wewe, acha nikwambie.
Mercedes ya loan.
Nilikuja na gari hapo tukumbeba, not unless nipata na hivi nyang'au, sawa?
Iko wapi maana sia umesema mara uliacha hapo tena uliacha car wash tena
Gari natembea nayo, si I have the key, ndo hii key ama hii si key?
toa. Toa.
Si ni key?
Hiyo ni kiama ni tojo unashika.
My friend, hii ni key, sawa?
Kigani?
Hii ni key. Hii ni key ya gari, sawa?
Hii ni kia gari.
Hii ni key ya gari.
Umeona kia gari hapo?
Labda ya meli. Jua Tuna swim.
Hii ni nani? Cheki Trish, eh? Something I add up hapo kwangu totally. Mesema hana mahali pa kukaa sahi.
Yeah.
Amefungiwa rent. Anataka do. Na huyu boy anataka do zake.
Azi nataka doo zake. Okay, kitu iko ni gani?
Na huyu boy ako na 700 yake.
Tulia nikwambie. Tulia nikwambie. Relax nikwambie. Wazazi ule dem, bidhaa sijawaambia wazazi ule dem walikataa story zake.
Ha. Mimi siwajui. Si yeye mwenyewe alisema time yenye ilikuwa, ngoja.
Tulia. Okay, relax. Relax basi.
Time yenye ilikuwa ameenda kuniintroduce, ilikuwa amenipeleka kwa wazazi wengine.
Wewe. Tulia, acha kupiga.
Hmm?
Nini?
Unanisikiza?
Aha.
Unanisikiza? Unakumbuka venye alinipeleka introduction kwa wazazi si wake? So mimi story ya wazazi wake mimi sitaki kujua.
Bedha unajua, acha nikwambie wazazi ule demu walimkataa. Juu like venye amepeana zile do.
Alikataliwa.
Eh,
Kwao.
Very nice.
kwao, yeah.
Si kwetu iko.
Karma is a bitch.
Mbona kukuja kwetu?
Hata wewe si umemkataa sahi. Si umemwambia mtaki ama hujamwambia na ile siku pia.
Angekuja before, si leo. Angekuja before. Ali decide kutumia akili yake, hiyo ni shauri yake.
So kitu mimi niko kitu naweza waambia ule dem ni le kule ana place pengine nyumba inaweza fungwa juu niliongea na caretaker.
Trish, I hate talking about these ones. Check, let me make myself clear, okay?
But mi nimewaambia, I warned you.
Hakuna doo natoa yangu
Okay, tulia, mi nawawarn. Mrudishie tu pesa yake.
ama nini itafanyika?
Mi nawawarn.
Ama nini itafanyika?
Utafanya nini?
Ah, like tu mumrudi.
Utafanya nini sasa wewe?
Eh.
Sasa wewe unakaa kufanya nini?
Okay, ni sawa.
Ah, wewe unakaa kufanya nini?
We,
Wewe unakaa kufanya nini?
haya.
Hakuna, si ndio?
Ah, like hapa tulia kwanza nikuambie.
Matisho baridi haya bro. Twende.
Okay, mnaenda. Tulia niwaambie. Seti ni mambo ya vitisho baridi ama kuna mambo gani hapa nasema?
Utafanya. Sawa. Ehe. Ehe.
Like nimewaambia, nimewawarn like mrudishe tu pesa yake. Wewe rudisha pesa yake, wewe rudisha pesa yake.
Mimi hakuna pesa narudisha.
Sasa ngoja. Kutuambia turudishe dondo unasema tu unatuwarn. Is that a warning?
Yeah.
A threat.
How is it even a warning?
Una tu threaten sasa.
Mi kwangu it doesn't sound like anything to me. Hiyo ni kama tu unaniambia like saidiana. Of which mimi nitampea pesa kama na feel it in through good, good heart. Which mi hadi ukiniangalia mi nakaa kutoa do. Madamu unajisumbua, cheki.
Tulia, ni sawa unaenda, lakini just know.
I just know what.
Mark my word.
Mbona una beat around the bush we pia?
Okay, mimi nakwambia tu mark my word, usiseme sikukuona.
Hakuna word yako na Max, hizi Max na marker pen. Ni mark gani?
Umesikia? Pia wewe.
Nini?
Hiyo 700K na wewe sijui hiyo pesa mnadaiwa.
Ah, wewe unaona hata ajuanga alinipea ngapi?
Ah, hiyo.
Si unaona? To make this like unaona?
Seti amekwambia unajua nyinyi wote mna
Mejua nyinyi mnaniekeanga lawama hapa, but deep down I'm a good person hapa hivi.
hiyo pesa ya Mercedes unadhani ulichukua na loan, unadhani pesa kidogo.
Pesa ya Mercedes bana, wewe umejua Mercedes. Wewe acha nikwambie, Mercedes sijamaliza kulipia. You know it. I know it. They know it.
Unailipia ikiwa kwa nyumba ama unailipia ikiwa penye iko?
Unataka tena nikuonyeshe? I can take you where it is.
Mi kitu tu nimewaambia ni hiyo. Mrudisheni tu pesa yake, pia ule msichana pia aanze maisha vizuri.
Na mimi nimekwambia
Arudi mali alikuwa. Kwani huko mali alikuwa alifukuzwa?
pesa sitoi. Yeye akitaka pesa aende penye ilikuwa amegawa hizo pesa zake. Mimi sina pesa za kumpea. And I am done.
Mali alikuwa amefukuzwa.
But guys, mmesikia nimeweza kuwaona, hawajaweza kunisikiliza.
Ah.
Wanaongea vibaya.
Hakuna pesa natoa.
Kwanza huyu.
Mwambie arudi mali alikuwa huko hivyo, maybe kuna kuanga na zile msamaha wa rais, eh? Zile usaidizi wa rais atasaidiwa huko.
Aende ration.
Huku labda akitaka kusaidiza aende Huruma. Huruma kuna Huruma huko, sawa?
Haya, hakuna pesa natoa.
Hapa hivi.
Kwa herini. Bye.
And again Trish, eh? Trish, kitu ya mwisho, ukiona ule bro wake, ule bro wake namtafuta. Nataka do.
Guys, I think mmeona.
Nataka do ya kuweka kwa ya kutumia the so called girl. Mimi ndo nitamtumia, si hao.
Guys, mmesikia na mmeona venye kumeenda. So guys, umesikia wameweza kukatana pesa yake wao, wamesema hakuna pesa watatoa na wakatoka hadi na madharau. But guys, stay tuned, kila kitu kitakuwa poa.